Katika kijiji kimoja aliishi kijana mmoja aitwaye Juma. Alikuwa na umri wa miaka 17, mwenye nguvu, afya na akili kabisa, lakini hakuwahi kuchukulia ibada kwa uzito. Kwa miaka iliyopita alikuwa hafungi Ramadhani kwa kisingizio cha udhaifu au mazoea ya kula mara kwa mara. Wazazi wake walikuwa wacha Mungu kabisa na walijitahidi kumshauri kabisa Juma. Mama yake alimwambia, "Mwanangu, funga ni nguzo ya Uislamu na ndani yake kuna baraka nyingi sana. Usikose fursa hii ya kumkaribia Mwenyezi Mungu wako." Lakini Juma alikataa na kusema, "Mimi siwezi kuvumilia njaa. Ah, hapana, siwezi. Naona wengine wakifunga, lakini mimi sioni umuhimu wake." Siku moja wakati wa Ramadhani, mzee mmoja mgeni aliwasili kijijini. Alikuwa shehe maarufu kwa hekima zake. Alipopata habari kuwa Juma hafungi, basi aliamua kumtembelea. Shehe alimkuta Juma akiwa kivulini, akinywa juisi polepole. Alimsogelea na kumwambia kwa upole, "Mwanangu, je, unajua ni kwa nini Mwenyezi Mungu ametulazimisha kufunga?" Juma alitabasamu na kusema, "Nasikia tu ni ibada, lakini sioni faida yake." Shehe akatulia kwa muda kisha akamwambia, "Hebu fikiria, kila siku unakula na kunywa, lakini kuna watu ambao hawana hata mlo mmoja. Je, umewahi kuhisi njaa yao? Ramadhani hutufundisha subira, unyenyekevu na huruma kwa maskini. Hufungua milango ya rehema na hutusafisha na madhambi." Kisha shekhe yule akaendelea na kumwambia, watu wanaofunga wanajua maana ya uvumilivu, wana jicho la huruma kwa waliokosa, na muhimu zaidi, wanapata thawabu kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutarajia thawabu husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Maneno ya shekhe yule yalimgusa Juma kwa mara ya kwanza. Alitafakari kuhusu maisha yake na uzembe wake wa dini. Siku iliyofuata Juma aliamka mapema na kushiriki daku na familia yake. Ilikuwa mara yake ya kwanza kufunga kwa dhati. Alijihisi tofauti sana. Mwili wake ulidhoofika kwa njaa, lakini moyo wake ulikuwa na amani tele. Kadri Ramadhani ilivyoendelea, Juma aliona mabadiliko makubwa ndani yake. Alianza kuswali mara kwa mara, akasoma Qur'ani na hata akatoa sadaka kwa maskini. Alijifunza kuwa funga si tu kujizuia kula, bali ni kujifunza uvumilivu, kujiepusha na uovu na kumkaribisha Mungu. Siku ya Idi ilipofika, Juma alihisi furaha isiyoelezeka kabisa. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake, alihisi maana halisi ya ibada. Alimshukuru shehe yule kwa kumwongoza na akamwahidi kuwa hatokosa tena kufunga Ramadhani. Tangu siku hiyo, Juma alibadilika kabisa na alijifunza kuwa Ramadhani ni zaidi ya mwezi wa njaa, ni mwezi wa mafunzo, toba na kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Mimi nimejifunza kuwa Ramadhani ni fursa ya kubadilika na kuwa mtu bora zaidi. Inatufundisha subira, unyenyekevu na upendo kwa wengine. Tusiiache ipite bila kuitumia kwa ibada na toba. Je, wewe umejifunza nini? Nidondoshee maoni yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata story zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.